Mwezi wa nne, ikiwa ni siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuingia katika mji ule wa Yerusalemu akiwa ameagiza akapate kuletewa mwanapunda, maana mfalme anaingia katika mji akiwa amepanda mwanapunda ambaye alikuwa hajapandwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tujipigie makofi, maana Bwana ametupatia uzima, ametuwezesha. Wengi wamelala katika barafu, wengi hawaelewi wataenda wapi, lakini mchana wa leo tumetembea kutoka pale barabarani. Leo ni kuwapigisha, alafu tukaenda mpaka kama tunaenda Kibarani na tukarudi tukatokelezea hapa. Watu wanauliza hawa ni wakina nani? Hawa ni wana ACK kwa Punda, wanamwiga Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kujua kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiniambia niende kule Mnazi Mmoja naenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa baraka. Tunaona kipindi hichi ambacho tunachoelekea ni kipindi ambacho Yesu anaingia katika mji ule wa Yerusalemu. Na tukisoma katika sala yetu ya siku inatuambia kwamba leo ni Jumapili ya Mitende, na neno linasema au ama ombi hilo linasema, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mfalme wa falme, ambaye kwa ajili yetu na kwa wokovu wetu alikubali kusalitiwa na wenye dhambi, na kwa hiari alijitoa mwenyewe kuwa mkate wa uzima. Utujalie kwamba tukaufuate kwa ukweli, mioyo meupe na kwa kujitolea kama alivyotufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo usiwe na shaka mambo yale tumefanya, msiseme tuliletewa mchungaji, lakini yale maneno ametufanyisha leo sio ya Kianglikana. Tuko katika Uanglikana, even the Catholics na madhehebu mbalimbali kote duniani wamefanya jambo lile ambalo tumetenda mchana wa leo. Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 21, tunaona wakati ule Bwana wetu Yesu Kristo alipokaribia kwenda Yerusalemu, tunaona anafika mahali palipokuwa panaitwa Bethfage katika mlima wa Mzeituni. Ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili kuambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na manabii akisema, mwimbieni binti Sayuni, tazama mfalme wako atakuja kwako, mpole naye amepanda mwanapunda, na mwanapunda mtoto wa punda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukutembelea anakuja katika njia ile ambayo unapewa kitu kile ambacho hakina mawaa, kitu kile ambacho hakina najis. Bwana Yesu asifiwe. Mwanapunda huyu alikuwa ana mama yake na akaambiwa walete. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akikutaka hata kupatia kama ni kitu ambacho kisichofaa. Yeye alitaka kitu mtoto yule akaweze kumwingiza kwa staili, na tunaona alitandikiwa maleso, akawekewa majani, akawekewa vitu vingi vya thamani, makapeti ya wakati ule wa karne lile, na ni kwa ajili ya kumkaribisha mfalme ambaye alikuwa anaingia katika mji wa Yerusalemu. Ukienda katika huo ukurasa wa 12 tunaona kifungu cha 12 verse 12, tunaona Yesu alipoingia pale hekaluni akakuta watu. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipendua meza na kununua hekaluni, akazipendua meza za wabadili fedha na vitu vyote walivyokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya. Tunaona anapoingia pale hekaluni anayo ajenda. Anaenda kurekebisha nyumba ya Bwana. Anaenda kutengeneza nyumba ya Bwana, kwa sababu wale Mafarisayo, watu wale waliokuwa mahali pale, walikuwa wamegeuza nyumba ya Bwana kuwa soko. Jambo hilo likawa ni chukizo kwa ajili ya nyumba itwalo kwa jina lake. Wapendwa, kanisa ni mahali pa kuheshimiwa. Na iwapo kunaye mtu yeyote anayeingia, tunaambiwa Yesu anaona. Yeye aliingia akaona, na alipoona akapendua meza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukwambia wakati ule lilikuwa ni jengo, lakini sasa Yerusalemu yako ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo wako, ni mapando mengi tumeyaweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale yasiyompendeza Mungu. Na ndiposa tunaona ya kwamba kwa ajili hiyo tunaona ya kwamba watu wengi wanapitia mapito ni kwa sababu ya yale mapando tumeyajaza katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili hiyo Bwana ananena nasi mchana wa leo. Anatuambia ya kwamba tukaweze kuondoa vitu vile ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuondoa mambo yale ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu. Ni wakati umefika Bwana anapoingia ndani yako, anang'oa, anavitoa na kuvitupa nje ili aingie apate nafasi. Tunaona alipofanya mambo hayo, aliachilia. Tunaona watu waliokuwa ambao ni viwete, wagonjwa, watu wale waliokuwa wanahitaji huduma ya Kristo waliweza kuhudumiwa, walipata kupona. Je, ni jambo gani ambalo kama wewe mwanadamu unaweza kumtendea Mungu? Ni kitu gani ambacho unaweza kumtendea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona yeye alipoingia katika hekalu alipendua meza, akawatupa nje wale watu waliokuwa wanafanya biashara ambazo zilikuwa hazistahili katika nyumba ya Bwana. Hii nyumba itwalo kwa jina la Yesu, ambalo ni kanisa, ni hekalu wakati wa karne lile, Yesu lilikuwa limewekwa wakfu. Na mahali ambapo pamewekwa wakfu si mahali pa kufanya mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mchana wa leo, chochote kilicho ndani yako ambapo hakileti utukufu katika maisha yako, the time has come for you to detach it from your life. Ujitenganishe na hicho kitu. Tunaona Yesu akitenda mambo hayo. Ukienda katika ule mstari wa 18, tunaona ya kwamba verse 18, hata asubuhi alipokuwa akienda, tunaona alipoingia Yerusalemu alilala akifanya kazi zote na huduma zile pale katika hekalu. Ilimchukua usiku mzima. Tunaona imefika asubuhi, alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mti mmoja kando ya njia, akamwendea asione kitu juu yake ila majani tu, akauambia, matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ule ukanyauka mara. Yaani Yesu akiingia ndani yako, anapokuchagua, unapoanza kumhudumia na kutenda kazi yake, Bwana anataka ulete matunda. If there are no fruits, basi wewe si mmoja wa wateule wa Bwana. Bwana anataka matunda. Ndiposa nawauliza, ni jambo gani utakalomtendea katika nyumba hii ya ACK kwa Punda? Pale kulikuwa ni kwa hekalu, na hapa je, wewe umeingia? Kitambo wakati hatujakuwa digital, we had post office. Tulikuwa tunatuma parcel zetu mahali pale. Ikiwa ninataka kutumia watu vitu Nairobi, ninachukua, ninairap, ninapeleka pale, inachukuliwa, inapelekwa. Zingine zilikuwa zinabakia pale, zinakuwa ni parcels. Wakati huu sisi si parcels.
Bwana anataka aone kazi yetu, na ndiposa tumekusanyika asubuhi ya leo. Alipoingia aliona yale yote aliyoyaona, akayarekebisha, akayaweka sawa. Tunaona anasikia njaa, anaona mti una majani kama ule mwarobaini naouona mahali pale nje, lakini hakuna hata tunda, hata tone la tunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anachotaka mchana wa leo kutoka kwako, he wants good fruits. Anataka matunda mazuri. Unapojitolea kufanya kazi yake katika nyumba yako, utakuwa zaidi ya yeye vile alivyopanda mwanapunda, kwa sababu baraka Yesu ako nazo. Ni sisi wenyewe tumejitenga na uwepo wake, ni sisi wenyewe tumekengeuka tukaacha njia zake, hatuenendi katika yale yanayokubaliwa. Tunaona hapa akiingia, anajua anajitayarisha kwa sababu anaenda kusulubiwa. Tunapoanza siku ya Jumatatu, it will be a holy week. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anataka tujitakase yale yaliyokauka ndani yetu. It is a time ya kufufua mambo hayo. Yale ambayo tunayaona ni mazito, Bwana anasema niko hapa, nimeingia ndani ya hekalu lako ambayo ni utu wako wa ndani, ni moyo wako. Bwana anakuambia nipe tamanio la moyo wako. Ni ndoa iliyovunjika, ni hali ile unasota kama huoni kesho yako. Bwana anakuambia kesho yako iko, ni wewe tu umwambie. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea, ukienda huo mstari wa 28, akaona tena, alikuwa anasema in parables, katika mfano. Tunaona anawaambia mfano mwingine wa mtu mmoja aliyekuwa na watoto wake wawili. Akamwendea yule wa kwanza, anataka amfanyie kitu, yule akamwambia yeye hataki. Hii ina reflection yake ni kwamba sisi pia Mungu huwa anataka kututumia, lakini tunamwambia kwamba hatuko tayari kwa sababu bado tuko pale katika dhambi. Na tukiwa katika pale dhambi, tunaona ni mambo mazuri. Tunaona huyu wa kwanza alikataa, alisemaje? Lakini mnaonaje? Mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kufanya kazi katika shamba la mzabibu. Shamba la mzabibu ni kama vile mimi ninavyotoka kwenda kuvua watu, kwenda kuambia watu habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye akasema hana nafasi hiyo. Akajibu akasema, naenda Bwana asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akamjibu akasema sitaki. Baadaye yule wa pili akatubu, akaenda akafanya kazi ile. Hapa anatufundisha nini in this passage? Anatuambia mara nyingine mioyo yetu inaweza kuwa ni migumu, lakini Bwana anachotaka ni kwamba tuwe watu wa kujirudia. Tunapojirudia wapendwa, tutaokoka, tutakombolewa na yeye anapoelekea kwenda kufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia na yule wa pili, basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Hapa tunaona anakumbuka wenye dhambi, watu wale ambao walikuwa ni watoza ushuru, watu wale walikuwa wanachukua taxes za watu, walikuwa wanadhulumu watu. Makahaba nao pia walimtambua Yesu, wengine waliokolewa, kama yule mwanamke Msamaria aliyekuwa ameenda pale katika kisima kuchota maji kwa sababu ya dhambi zile alizokuwa nazo. Tunaona ya kwamba akarudi akafanya nini? Akamjua Yesu na akapona, akaokoka.
Tunapokaribia kuelekea kusulubiwa kwa Yesu Kristo, Bwana anataka tumrudie, tuendelee kutubu, tuendelee kuacha dhambi, tutoke katika yale machukizo, tutoke katika yale mambo ambayo tunayafanya siku baada ya siku. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Haijalishi ni uzito gani umeingia, pengine ni ugonjwa umekuwa nao kwa muda, pengine ni mapito unayapitia. Bwana anasema nimeingia Yerusalemu, nimekuja kukuponya, nimekuja kukutoa mahali pale ambako umegandamizwa, mahali pale ambako umenaswa. Mwachie Mungu, mpatie Mungu nafasi. Wakati uliokubalika ni wakati wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia unapotoa yote, umkaribishe yeye kama alivyoingia katika hekalu na kupata nafasi na kuanza kutumika mahali pale, Yesu anashuka anakuinua tena. Iwapo ulikuwa umeanguka ukarudi nyuma, ni wakati wa urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa urejesho. Yale yaliyokuliwa na mwovu Ibilisi yakaondolewa, ukabakia vile ulivyo. Wakati uliokubalika ni sasa. Kitu Mungu anachotaka ni uinue imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa kusoma hili neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mtu wa kutoka kwa maneno na kuingia kwa neno la Mungu. Mambo yale ambayo tumeyabeba miaka nenda miaka rudi, Bwana anataka kututumia, na ni leo na ni hapa hivi sasa, lakini kwa sababu ya mizigo Bwana hapati nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda katika mstari wa 33, the same chapter 21, the Gospel according to Matthew, anasema tena, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mzabibu, akaangusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akaangusha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokaribia, akawaambia watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakakamata watumwa wake, huyo wakampiga na huyo wakamuua na huyo wakampiga kwa mawe. Akatuma tena mwingine. Hapa inatufundisha nini? Katika shamba la mzabibu kunazo baraka nyingi. Wale ambao ni wasimamizi, ambao ni sisi, Yesu anataka tukapate kukombolewa. Yesu anataka tutoke mahali pale ili akaweze kula yale matunda na ili tukaweze kuwa hai. Lakini tunaona mioyo ya watu wale ilikuwa ni mioyo migaidi. Bwana anatuambia kwamba tusiwe kama wale wasimamizi waliokuwa wameachiwa shamba lile, hawajali wala hawatambui, maana Bwana yuko karibu. Tukienda kumalizia hapo mstari ule wa 45, wakuu wa makohani na Mafarisayo waliposikia mifano yake yote, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walitafuta njia ya kumkamata, waliogopa makutano, kwa maana nao walimwona kuwa nabii. Ni mara nyingi unapokuwa unatenda maneno mazuri, kunazo hali ambazo huwa zinaachiliwa ili ukaweze kurudi nyuma ama hata kutolewa uhai wako. Nataka kukwambia ya kwamba ukimpenda Kristo, ukimjua na kumkaribisha katika maisha yako, Bwana atakutenganisha na maafa na zile roho zote za kifo cha ghafla ama za premature death. Tunaona hapa walikuwa wanatafakari, wanasema huyu mtoto huyu wa Yusufu tutamfanya nini? Lakini yeye akatambua, kwa sababu alikuwa anaangalia, akajua yale waliokuwa wanawaza. Kwa hivyo nataka kuwatia moyo, hamjachelewa. Bwana yuko bado anakuhitaji. Ni wewe tu ufungue kinywa chako umwambie Bwana, vile ulivyoingia ninakukaribisha.
Ninakuhitaji katika maisha yangu, nahitaji uwepo wako, nahitaji neema yako, nahitaji upenyo wako. Na unapofanya hivyo, utaona breakthrough ya ajabu. Mambo hayaendelei kwa maana hatuoni kusonga mbele, kwa sababu tumeamua kukaa mahali tulipo, hatutaki kutoka. Yeye alitoka kule kwao kote akafika pale kwenye geti yetu pale tumeingilia. Alipofika mahali pale akaona lazima aingie na style. Wewe watu watakujuaje ikiwa umetulia, umejifinika, hatukuelewi? Bwana anataka tukutambue, na tunakutambua kwa matendo yako, tunakutambua katika kazi zile unazomtendea Bwana, tunakutambua kwa kujikomiti kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hapo matunda yakaweze kupatikana. Hao wenye wanyang'anyi ambao walikuwa wameachiliwa mzabibu, shamba ya mzabibu, walikataa na ile mali pale, lakini Bwana wetu ni mshindi, atatushindania katika yale yote ambayo tunanyang'anywa, yale ambayo hatuwezi kuyafikia na ni baraka zetu. Ikiwa kuna mtu hapa anaogopa mchawi, tunaambiwa mchawi asiishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi tumefungwa na hizo nguvu za giza, tumefungwa, tuko katika kifungo, ndiposa hata hatuwezi kwenda manyumbani kule ushago. Hata tukiambiwa twendeni ukajenge hata ni rumu ya moja, tukibahatika kufa tukupeleke kule ushago, tunawekwa kwenye hema na watu wafekefeke hapo ili tupate ile 3 by 6. Bwana Yesu asifiwe. Huu si wakati wa kuogopa, ni wakati wa kutoka, tupande mwanapunda kama vile Yesu alivyopanda, na tupenye tuingie pale mashinani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baraka zetu ziko, ni sisi wenyewe tumeingiwa na hofu. Kwa hivyo tuondoe hofu yetu ili tukapate kuendelea. Na Bwana awabariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.